Wananchi ambao hamjiandikisha, jisajili, sorry, mujiandikishe ili muweze kubenefit, kwa sababu unajua hata wewe ukienda kununua kiatu, kiatu mpya itafinya mguu kuliko ile kiatu ya zamani, alafu utaanza kufikiri ile kiatu ya zamani ndio mzuri na ile mpya umenunua ndio mzuri. People don't adopt to change quickly. People don't appreciate change. Lakini mimi nataka kuambia bili ya Mheshimiwa Malulu kule hospitali imekuwa kubwa sana, ikazidi ile bima ya bunge, lakini bima ya bunge ikachukua ex gratia payment, ikatoa bili yote. And if the insurance of parliament can pay bills up to ex gratia level, it can also pay for you mwananchi up to ex gratia level. Ile tunawaomba tu tusiangukie story ambazo si mzuri. Juzi nimekutana na vijana, mmoja akaniambia hiyo kitu haifanyi. Nikamuuliza, umejiandikisha kweli? Akasema hapana. Sasa unajuaje kama haifanyi na hujajiandikisha? Hiyo tu ndio tunawaomba. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, jana tulipokuwa hapa maneno mingi sana ilisemwa kuhusu urafiki yako na Mheshimiwa Malulu Injendi ambayo kila mtu anajua. Amekuwa rafiki yako mkubwa sana. Kuna miradi mingi hapa amefanya na kuna mingi zaidi haijafanywa. Tunakurai ushikilie hii constituency, those that you can get done to have them done. Pia jana niliwaambia, nataka kurudia, hatuna IEBC sasa mpaka kwa miezi kadhaa ijayo. Kwa hivyo hamtakuwa na nafasi ya kuchagua mbunge mpya hivi karibuni, lakini sisi kule bungeni na viongozi wenu wa hapa kina Shinali, mwenyekiti wa wabunge wa Kakamega, tutahakikisha miradi na kazi ya CDF inaendelea, mambo ya basari za watoto kutoka CDF inaendelea, and we are going to make sure we have a caretaker team to help the management of this constituency, ili tusiwe na pengo la kuumiza mwananchi wa kawaida.